Eh?
Susan.
Susan. Susan, mimi ni Muislamu na wewe? Eh? Wewe dini gani? Hauna dini. Sasa kwa sababu hauna dini, hauendani popote. Unashiriki wapi? Ibada yako unashiriki wapi? Hakuna. Tumia mic. Ibada yako unashiriki wapi?
Hakuna.
Hakuna. Oh. Una swali lolote unaweza tuuliza sisi Waislamu? Eh? Una swali lolote ambalo unaweza tuuliza? Wewe umeacha, njoo mkae huko. Usiogope, naona mwenzako anakuangalia ni kama umemwacha. Njoo mkae huko, kuna kiti. Songeeni hapa. Sasa Susan, una swali lolote ambalo unaweza uliza Waislamu na wao wakakujibu? Kwa sababu sisi tunakujibu kulingana na vitabu vinasema nini. Una swali lolote?
Hakuna.
Hauna swali?
Eh.
Oh. Na usitoke hapo, mpe rafiki yako. Baba mjambo,
Poa.
mimi naitwa Rajab. Wewe?
Sharo.
Sharo. Sufi Sharo, si ni kweli?
Yes.
Mimi ni Muislamu na wewe?
Mimi.
Dini gani?
Ishirini.
Haushiriki popote. Sasa kwa hii dunia nataka nikuulize kitu kidogo tu. Kwa hii dunia wewe ukiona nani alikuleta kwa hii dunia?
Mungu.
Kwa hivyo unatambua kumbe kuna Mungu, eh? Unatambua kuna Mungu.
Eh.
Oh. Kuna swali lolote unaweza tuuliza sisi? Kwa sababu Waislamu kuna mambo mengi wanafanya mpaka watu wanajiuliza hili liko wapi? Una swali lolote unaweza tuuliza?
Hapana.
Hauna. Sasa Susan, nani Sharo, unaonaje ukiwa Muislamu? Unaonaje ukiwa Muislamu? Kwa sababu hauna dini. Unaonaje nikikupa dini?
Oh. Fanya.
Unaonaje ukipewa dini?
Niko sawa.
Kwa hivyo unaweza kubali kuwa Muislamu. Unajua mambo ambayo tunafanya sio jambo la mzaha, ni mambo ya kumjua Mwenyezi Mungu, kwa sababu kama utaondoka duniani bila kumjua Mwenyezi Mungu, ukienda kwa Mungu kule kule unaenda jikoni, na kule jikoni hauendi kuchoma mahindi wala kuota moto, kule unaenda kuchomwa. Sasa ni vyema ukamtambua Mwenyezi Mungu ili unapokuwa hapa duniani ukiondoka kuenda kwa Mungu, atakachokuuliza Mungu ibada zako, imani yako, hakuna kitu kingine zaidi yako. Mnaonaje mkiwa Waislamu leo hii?
Iko fiti.
Iko fiti. Sasa kama mmekubali kuwa Waislamu, Uislamu ndio ni dini ya manabii wote. Hata Yesu alikuwa Muislamu, na najua utashangaa, alikuwa Muislamu Yesu, kwa sababu ni miongoni mwa manabii na wote walikuwa ni Waislamu. Sasa wewe kama unamfuata Yesu, inastahili uwe Muislamu. Hakuwa na dini nyingine isipokuwa Uislamu. Mpe mic huo nikuonyeshe kitu kidogo, alafu wasilimishe. Nisaidie 3:19 Qur'an.
3 3:19 Qur'ani inasema, bila shaka dini mbele ya Mwenyezi Mungu.
19 Qur'an. Inasemaje? Soma andiko mwalimu.
Kitabu cha Qur'ani 3:19 inasema hivi, inasema bila shaka
3:19 inasemaje? Inasemaje? Bila shaka
dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
inaitwaje? Kumbe Mungu anakubali dini ya kweli mbele yake inaitwaje?
Uislamu.
Sasa huu ni Waislamu, ukiwauliza Waislamu ibada yao wanafanya katika jengo gani, watakuambia hivi. Nisaidie 24:36 mwalimu.
20 ngapi?
Qur'an 24:36 Qur'an 36.
24 Suratul Isra. Sura ngapi?
24:36 Qur'an
Sasa mwalimu, 24:36 Qur'an inasema waonekane kwa kusali
inasemaje? Waonekane kwa kusali kwa siku mara tano, sio mara moja kwa wiki, kwa siku mara tano.
nyakati tano katika nyumba ambazo Mwenyezi Mungu anaamrisha zitukuzwe.
Katika amefanyaje?
Na humo litajwe jina lake, yaani misikiti,
Wapi? Wapi? Kumbe Waislamu ibada yao wanaabudu wapi?
Kwenye msikiti.
Sasa tumuulize Yesu, dini yako wewe Yesu, ulikuwa ibada yako unafanya kwenye jengo gani? Si kweli mwalimu?
Ndio.
Nisaidie kitabu kinaitwa Luka 4:16.
Luka 4:19 ina kumi na ngapi?
4:16 inasemaje?
4:16 nasema hivi kitabu cha Luka, akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyo desturi yake, akasimama ili asome.
Luka inasemaje? Yesu akaenda Nazareti, huko ndipo alikolelewa. Akafanyaje? Kama akafanyaje? Asimama. Kumbe desturi, maana ya desturi ni kawaida. Ilikuwa kawaida ya Yesu kuingia katika jengo linaloitwa sinagogi.
Sinagogi.
Sinagogi inaweza nipa shida mimi na wewe kuelewa maana yake. Mimi nataka niwaulize waandishi wa Biblia, hawa walioandika hiyo Biblia, wanatuambia sinagogi ni jengo lipi? Si kweli mwalimu?
Ndio.
Anaenda Biblia ukurasa 1229.
Sinagogi. Sinagogi msikiti wa Wayahudi.
Kumbe sinagogi ni nini?
Msikiti wa Wayahudi.
Kwa hiyo waandishi wa Biblia wanatohoa kwa sababu kisinagogi sio neno la Kiswahili, ni neno la Kilatini. Wanatuambia sinagogi ni msikiti. Sasa mtu anayefanya ibada msikitini hawi na dini nyingine isipokuwa Muislamu. Wape dada Mike mwalimu. Kwa hivyo mnakubali kuwa Waislamu?
Ndio.
Asante. Sasa kwa pamoja nataka kuingia katika Uislamu. Kuna maneno machache nitayarudia nyuma yangu. Haya maneno nayasema, nyinyi mnarudia. Baada ya kuyamaliza, bila shaka mtakuwa mmekubali kwamba nyinyi leo hii mnaingia kwa dini aliyokuwa anashiriki nayo Yesu. Kwa hivyo mnaona hichi kidole, inua juu. Basi atumie maiki, songesha maiki kwa mdomo. Mtarudia nyuma yangu nyote, mtasema bismi. Haya, mtarudia nyuma yangu, tutaenda polepole, msiwe na wasiwasi, tutaenda polepole mpaka mtapata nini nachosema, si sawa? Haya, mtasema bismi,
Bismi.
bismi
Bismi.
lahi
Lahi.
Haya, tunaanza tena. Bismi lahi
Bismi. Lahi.
rahmani rahim.
Rahmani. Rahim.
Ashhadu
Ashhadu.
an la
An la
ilaha
ilaha
illa Allah
illallah
wa ashhadu
wa ashhadu
anna
anna
Muhammadan
Muhammadan
Rasulullah.
Rasulullah.
Hayo maneno kwa Kiarabu, kwa Kiswahili utasema kwa jina la Mwenyezi Mungu
Kwa jina la Mwenyezi Mungu
mwingi wa rehema,
mwingi wa rehema,
mwenye kurehemu.
Mwenye kurehemu.
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ni kwamba
ya kwamba hapana mola apasaye, hapana mola, hapana mola
hapana mola apasaye kuambiwa,
apasaye kuabudiwa, kuabudiwa, kuabudiwa
kuabudiwa
kwa haki ila Mungu mmoja.
kwa haki ila Mungu mmoja.
Na nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi
Na nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi kwa hakika Muhammad
kwa hakika Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu na Yesu ni mtume wa Mungu.
ni mtume wa Mwenyezi Mungu na Yesu ni mtume wa Mungu.
Kwa hivyo, kwa hayo maneno machache, wewe Mmeshakuwa Muislamu. Hebu mpe maiki na rafikio ili tumalize kwa pamoja, alafu niwaonyeshe kitu. Haya, unaona alivyosema mwenzio, nawe pia utarudia hivyo hivyo. Nilitaka mseme kwa pamoja, lakini wewe ikawa umetulia hukurudia. Bismi lahi
Bismi Lahi
rahmani
Rahmani Rahim.
rahim. Ashhadu
Ashhadu
an la
an la ilaha
ilaha illa Allah
illa Allah
wa ashhadu
wa ashhadu
anna
anna
Muhammadan
Muhammadan
Rasulullah. Rasulullah.
Rasulullah.
Nakiri kwa moyo
Nakiri kwa moyo
na kutamka kwa ulimi
na kutamka kwa ulimi
kuwa hapana
kuwa hapana
mola apasaye
mola apasaye kuabudiwa
kuabudiwa ila Mungu mmoja.
ila Mungu mmoja.
Na nakiri kwa moyo
Na nakiri kwa moyo
na kutamka kwa ulimi
na kutamka kwa ulimi ya kwamba
ya kwamba Muhammad
Muhammad
ni mtume wa Mwenyezi Mungu, ni mtume wa Mwenyezi Mungu,
ni mtume wa Mwenyezi Mungu na Yesu
na Yesu ni mtume mtakatifu wa Mungu.
ni mtume mtakatifu wa Mungu.
Sasa kwa hayo maneno machache, mimi nimeshakuwa Waislamu. Takbir, Allahu Akbar. Sasa mtu anapotoka kwa dini nyingine kwenda kwa dini nyingine, kuna kitu anafanyiwa baada ya kukubali kutoka ama kuingia kwenye dini, kuna mwongozo ambao anapewa. Hebu mpe huyo maiki nikuonyeshe kitu gani ambacho sasa nyinyi wawili inafaa mfanyiwe. Mpe huyo maiki, mpe mwalimu maiki. Sasa nisaidie kitabu kinaitwa Isaya 62:2.
Inasema Isaya 62:2 inasema, kwa wenye kunakili maandiko na kuyafuatilia.
Inasemaje Isaya 62? Twende. Inasemaje?
Maandiko ni Isaya 62:2 inasema,
62:2. Inasemaje?
Inasema mwalimu wangu, inasema na mataifa na mataifa wataiona haki yako,
Twende. Na mataifa na mataifa Ninyi mlipoona haki, mlipoona ukweli, mataifa watakapoona haki yako,
na wafalme wote watauona utukufu wako,
na wafalme wote watauona utukufu wako.
Nawe Nawe Utaitwa jina jipya.
Utafanyeje? Utafanyeje? Kumbe wao watapewa majina Haya, wape maiki.
mapya.
Sasa wewe umesema ulikuwa unaitwa nani?
Suzi.
Susan.
Sasa unapoingia kwa Uislamu pia unabadilisha jina. Ndio maana Mungu alipomkutana na Ibrahimu akamwambia Ibrahimu, leo hii hautaitwa tena Abrahamu, bali Ibrahimu litakuwa jina lako. Kwa hiyo mtabadilisha majina yale ambayo mlikuwa mnatumia pande hii nyingine, mtapewa sasa majina ya Kiislamu. Labda mlikuwa mmejipanga na majina au niwatafutie jina eh? Haya, ukiona tu nimetaja jina mzuri, sema nataka hilo. Umesikia? Kuna Warda, kuna Sheila, kuna Shamsa, kuna Saumu, kuna Saumu.
Saumu.
Takbir.
Allahu Akbar.
Saumu, wewe utaitwa Saumu. Na dada yetu ama pia nikutajie, kuna Shamshad, kuna Shamsi, kuna Firdaus, kuna Khadija.
Khadija.
Takbir.
Allahu Akbar.
Allahu Akbar.
Sasa nyinyi kwa sasa hivi mmekuwa Waislamu, na kwa Waislamu wana maadili, kwa sababu dini ya Kiislamu ni dini ambayo inaenda sambamba kama maandiko yanavyosema.
Naam.
Sasa nyinyi kuna msikiti.
Umejengwa hapa juzi, mkienda hapa Sokomoko mtauona. Hiyo sio nyumba ya mtu, ni nyumba ya nani? Nisaidie 72:18 mwalimu.
Inasema.
Inasemaje?
72 ngapi mwalimu?
18 Qur'ani.
72:18 inasema, Na kwa hakika misikiti yote Ni nyumba ya Mwenyezi Mungu.
Inasemaje? Ni nyumba ya nani? Kwa hivyo ukiona msikiti sio nyumba ya mtu, bali nyumba ya nani?
Ya Mungu.
Ndio maana Muislamu akitoka hapa aenda Amerika, akipata msikiti wote ule, anaingia anafanya ibada, anaondoka anakwenda. Sasa ule msikiti sio wa mtu, bali ni nyumba ya Mwenyezi Mungu. Sasa wewe ikifika siku ya ibada, unaenda pale msikitini, unafanya ibada yako, kisha unaondoka. Sawa eh? Tumekubaliana? Tumekubaliana eh?
Ndio.
Sasa leo msio mnakaa hivi. Unaona eh? Hivyo Mungu anakataa. Mshakuwa Waislamu. Mtajifunza maadili polepole, mtafundishwa maadili polepole. Mna swali lolote kabla ni mkaribishe mwalimu? Kwa sababu tunaona mvua imepita, Mwenyezi Mungu amejalia ni kama inasongasonga bado. Mna swali lolote? Sasa nyinyi ni Waislamu kama Yesu. Kuna mtu mwingine ana swali? Kuna mtu mwingine ambaye ana swali?